Nawashukuru sana viongozi na wanachama wa Chama cha Mapinduzi jimbo la Ukonga, wilaya ya Ilala, mkoa wa Dar es Salaam. Lakini nimepata message na simu nyingi kutoka karibu nchi nzima, kila mahali. Nawashukuru sana kwa kunipokea. Kwangu mimi ni furaha kubwa kwa sababu wakati nafanya maamuzi kwa kujiunga na Chama cha Mapinduzi na kuacha ubunge, kama alivyosema mwenyekiti wa chama taifa ndugu John Pombe Joseph Magufuli, mwenyekiti wa CCM taifa na rais wa nchi, sio kazi rahisi sana, na kulikuwa na maneno mengi, na ilifika mahali na mimi nikaanza kuogopa, maana Chadema alisema huyu jamaa ameacha ubunge, tutaona kama CCM watamteua, watampiga chini, ataishia mtaani mtaani huko. Kwa nashukuru kamati ya siasa ya wilaya kunipendekeza. Nashukuru pia na Mheshimiwa Katibu wa Mkoa, peleka salamu zangu kwa wajumbe wenzangu wa kamati ya siasa ya mkoa kwa kupitisha na kupendekeza jina langu. Lakini pia naomba upeleke, maana mnawasiliana na katibu mkuu, afikishe salamu kwamba naishukuru sana kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi kupendekeza jina la Waitara. Moyo, uongo kweli? Ukienda kwenye vijio, maana nimetuma watu wangu, bwana, watu wanasemaje? Wanasema kwanza ulichelewa sana na walikuwa wanakuonea aibu, na ungechelewa 2020 ungebaki peke yako. Kwa kimsingi nimewawahi, watu wote wamebadilika. Maeneo yote ambayo nadhani kwamba ingekuwa magumu yamekuwa mepesi kweli kweli. Na nikupe taarifa kwamba wenye viti wote wale wa upinzani waliokuwa kwa saba hawatakuwepo mwakani. Wenye viti wote watakuwa CCM mwaka 2019. Madiwani wote ambao sasa hivi ni wa Chadema wana machaguo tu, aidha wahame waingie CCM au waache kugombea, kwa sababu tutaamua wote na tutakuwa na manispaa hii ya Ilala. Na kwa mahesabu tuliyopiga, ina maana baada ya uchaguzi huu tunaenda kuchagua meya wa Ilala kwa sababu atakuwa wa CCM. Baada ya uchaguzi huu tunaenda kuchagua meya wa jiji la Dar es Salaam, atakuwa ni wa CCM. Sasa pale amebaki saa ya Mwita peke yake, na ndugu yangu nimwambia bwana, huko nyumbani kumenoga, njoo. Chelewa chelewa utamkuta mwana sio wako. CCM oye! Lakini uzuri, Mheshimiwa Katibu wa Mkoa, hao ndugu zangu waliniunga mkono sana wakiwa huko kwa nilipata kura nyingi katika jimbo kwa 90,000 na zaidi. Katika wabunge 10 bora wa nchi, kati ya wabunge 364 mimi nilikuwa mbunge wa saba. Kwa maelezo niliyopewa na ndugu zangu ambao wote wameshahama wapo CCM, na wamesema katibu waandae bendera za kutosha, kadi za kutosha, kofia za kutosha. Hili jimbo utakusanya kadi za Chadema nyingi, sio utapeleka, sio utachoma moto, sijui. CCM oye! Lakini wameniambia kumuunga mkono Mheshimiwa Joseph John Pombe Magufuli wanapiga kura zaidi ya 100,000 kwangu. Tunachukua asilimia 98. Asilimia 2 itabaki zile za mtu ambaye wake nina msindikizaji.